KEPSHA wanasema njama hii imelemaza masomo huku shule zikikosa mgao wa kutosha ufadhili wa elimu. Aidha, walimu wamelalamikia kucheleweshwa kwa mgao, wakidai shule zimepokea asilimia 25 pekee badala ya asilimia ya 50, hali inayokwamisha shughuli mbalimbali ikiwemo za michezo.
Especially ikija mambo ya ufadhili wa fedha. Tuko na challenge especially mwaka huu 2025 kwa sababu serikali through the Ministry of Education imeweza kupeana 25% only, ambayo hii muhula inafaa kuwa 50%. Na hii 25% ilipokuja ndio mashule walijaribu kufadhili michezo kutoka nyanjani kule hadi kufika huku ambapo saa hizi tumeona kwamba tumelemewa sana. Tungependa kusema kwamba serikali tumekuwa tukiambiwa kwamba waziri hata amekuwa akisema kwamba wiki ijayo, wiki ijayo pesa itakuwa in the wired, will be wired in our school accounts, lakini haijafika. Na tunaona kwamba sasa tumepata hiyo challenge ambayo tungeomba kwamba at least capitation, what is meant for term 1, for term 2, for term 3 ireleasiwe and also promptly. We are supposed to get 50% muhula huu, muhula ujao 30% and the third term is 20%. Kwa hivyo tuko na hiyo changamoto sana ambayo imetu challenge sana, lakini tunaomba kwamba tukijitahidi na tuweze kupata ufadhili mzuri, hata tukipata wafadhili saa hizi tungekuwa at least tunaweza kusonga mbele. Kwa hivyo hiyo ndio challenge kubwa.